Kwa majina naitwa Injinia Mwanamkuu Kanizio, ni kaimu meneja wa EWURA kanda ya Mashariki. Kama ambavyo tulieleza kwenye kikao kazi hiki, ni kwamba EWURA ina wajibu wa kutoa leseni kwa mafundi wanaofanya kazi za utandazaji nyaya kwenye majumba kabla ya nyaya hizo kupata kuunganishwa na huduma ya umeme kutoka TANESCO. Kanuni inaelekeza kwamba mtu atakayekutwa anafanya kazi ya utandazaji waya bila kuwa na kibali cha EWURA atatozwa fine, lakini pia anaweza akapewa kifungo, lakini pia anaweza akapata adhabu zote mbili kwa pamoja. Sasa labda niseme EWURA tunafanya nini ili kuhakikisha kwamba jamii inatumia wa mafundi ambao wana leseni za utandazaji waya. Kwanza EWURA tunaelimisha. Tumekuwa tukitoa elimu kwenye kanda, namaanisha kwenye ofisi zetu za kanda mbalimbali, tukitoka kwenye mikoa mmoja hadi mkoa mwingine. Lakini pia tumekuwa tukifanya semina elekezi kwa wanafunzi ambao bado wako mavyuoni, ambao nia ni kutaka kutengeneza uelewa na pia kuwajengea uwezo wa kuweza kuomba leseni nyingi zaidi ili tuwe na mafundi wengi. Lakini zaidi ya hapo, EWURA imeunganisha mfumo wake wa utoaji leseni na mfumo wa maombi ya huduma ya umeme wa TANESCO unaojulikana kama NiConnect. Kwa hiyo kwa kipindi hiki chote takriban miaka miwili nyuma, Mtanzania yeyote hawezi kuingiwa umeme bila ya kuwa amepitishwa kwenye mifumo hiyo miwili. Na hao mafundi ambao wana leseni zetu pia huwa tunawafanyia udhibiti kama vile tunavyofanyia udhibiti TANESCO au mtoa huduma mwingine yoyote wa umeme. Wanapoenda kinyume na taratibu hiyo, pia kanuni inaelekeza adhabu ikiwemo na kusitishwa kwa leseni ambazo tumewapatia.